Do you know who is Dr. Samia Suluhu Hassan?
Our president.
Our president. I love that. Amekwambia our president. Kumbe Mheshimiwa Rais unatuficha, unaongoza hadi nchi ya China. Unaona Mchina amesema our president. Rais una mambo ya siri. Yaani Daktari Samia Suluhu Hassan hataki mchezo, anaonyesha vitu kwa vitendo. Mijengo kama hii mwana wale inaota. Haya ni maajabu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hebu angalia tukio lilivyo mwana wane. Cheki dude lilivyo. Cheki dude lilivyotaga. Mimi sio mzuri kwenye kuongea vitu ambavyo haviko. Mimi nimebobea kukuonyesha, alafu anayebishana abishane na uhalisia wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa angalia hapa bwana, ndio headquarter. Hapa ndio makao makuu ya jengo la uhifadhi Ngorongoro, na mnajua vile ambavyo ndugu zetu hao wametufundisha kwamba kule eneo la mbugani, eneo la uhifadhini hakutakiwi wananchi kuishi. Wananchi wanapaswa kuhama kwa hiari kuja kwenye makazi ya watu, waache wanyama waishi eneo lao. Sasa wao wanaonyesha mfano ya kwamba wanakuwa wa kwanza kuondoka na kuja kuishi uraiani, kazi zifanyikie hapa, kule wabaki wanyama. Cheki mdude ulivyoenda juu bwana bwana. I love this. Ngoja nikapige story na wanangu wale kule wanapiga kazi. Wana wako hapa wanapambana ili kuhakikisha hili jengo linakamilika na makao makuu headquarter ya uhifadhi hapa Ngorongoro inahamia hapa uraiani. Tunaacha wanyama kule wanaendelea kupambana na hali zao kama wanyama. Wanangu, hili jengo linakamilika, lakini oya bro, ngoma inakamilika hii. Weka weka mwanangu, pakia. Pakia pakia. Tagaidi. Mambo mazuri namna hii. Sasa mwanangu, sio kama unapakia kama unakomoa. Pakia tu kwa ajili ya afya. Yeah. Yeah. Inaenda kule. Hii hapa. Mheshimiwa, wazee wa uhifadhi nimeshiriki kwenye ujenzi. Mtakumbuka ya kwamba tumetoa nafasi kwa wananchi wanaoishi kwenye hifadhi ya Ngorongoro kuhama kwa hiari kutoka kwenye maeneo hayo, na sasa wao kama makao makuu wanaonyesha mfano wa kuhama kutoka ndani ya hifadhi ya Ngorongoro na kuja kujenga nje ya hifadhi ya Ngorongoro. Hapa tulipo ni administration block ambayo itakuwa ikiweka hapa watendakazi wote wa uhifadhi hapa Ngorongoro watakuweko hapa, lakini mahali hapa utapata nafasi ya kuiona nyumba ya mhifadhi mkuu, nyumba ya wasaidizi wake wataishi hapa. Cheki huo mzigo wale wale. Heshima kubwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hizi mapigo ndio mapigo za mama hizi bwana wale. Do you know who is Dr. Samia Suluhu Hassan?
Who? Doctor Samia
Samia Suluhu Hassan.
总统。
Eh?
Ah, our president.
Our president. I love that. Amekwambia our president. Kumbe Mheshimiwa Rais unatuficha, unaongoza hadi nchi ya China. Unaona Mchina amesema our president. Rais una mambo ya siri. Oh, that's very good. Ukicheki mwanawane alivyofungua sekta ya utalii, mama kaenda kupiga hadi Royal Tour. Simchezee Daktari Samia Suluhu Hassan. Yaani mama anapiga miguu yote, anapiga na kichwa mwanangu. Umeona mzigo huu? Kafungua sekta ya utalii imefunguka. Sasa hivi cheki vitu vinavyoendelea. Sasa hivi makao makuu ya uhifadhi hii hapa. Cheki mjengo ulivyo na afya, mjengo ulivyoenda shule. Niseme nini mimi zaidi ya kuondoka hapa? Mama anawapa nafasi ya kufanya kazi wazawa wa China, sijui wa nani, ili mradi wewe una taaluma ya kufanya kitu kionekane. Unachukua mzigo hapa unapiga kazi. Unachotaka kuona ni kazi zinaendelea, poli kwa poli, chaka kwa chaka, kukuonyesha kazi nzuri zilizofanyika, kukuonyesha kazi nzuri ambazo zinaendelea kupigwa hapa. Oya wanangu, shwari, mko poa? Mjengo mwingine huu hapa, sijui huu mjengo ni wa nini, lakini mimi wakuu, habari za leo jamani. Ha, samahani nilikuwa napita hivi, nilikuwa sijui kama pana mpo huku. Hapa niwasalimie jamani, mimi naitwa Mtalii wa Ndani. Sasa katika kupita pita tukawa tunajiuliza, kwani Mheshimiwa Rais anahamishia huku baraza la mawaziri kwamba wameshaanza kujengewa nyumba au ni nini kinachoendelea? Kwa sababu vinyumba tumeviona vikali, nimekiona hichi, kuna kingine tena kikali kiko kwa pale mbele tena na kingine kikali kwa pale mbele.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu anapenda uhifadhi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo alikuja na dhana hiyo ya kuhakikisha kwamba Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro inakuwa na majengo ya kisasa ambayo yako vizuri.
Kwa hiyo tumeamua kuhama kutoka ndani ya hifadhi.
Hebu twende taratibu. Kwa hiyo hizi nyumba zinahusiana na uhifadhi wa Ngorongoro?
Zinahusiana kabisa moja kwa moja. Na uhusiano wake unatokea hapa kwamba huko ndani shughuli za binadamu zimekuwa nyingi ndani ya hifadhi.
Ndani ya hifadhi. Okay.
Kwa hiyo serikali ikaja na mkakati wa kuhama, yani kuzipunguza shughuli za binadamu ndani ya hifadhi kutoka. Ndio maana utaona ya kwamba sasa hata wale wananchi wanaokaa kule ndani wanahama kwa hiari.
Kuzitoa nje. Kwa ile wote wanahama kwa hiari.
Kwa hiari, yes. Ndio maana hata na sisi sasa tukaonyesha mfano kama mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Yani mpaka nyinyi pia mnahama?
Ndio, tulionyesha mfano.
Nyinyi si ndio wenyewe sasa, yani ndio wahifadhi?
Sisi ndio tunaanza tunaonyesha mfano, ndio maana tukaihamisha mamlaka sasa.
Kwa hiyo kumbe yani mpaka mamlaka yenyewe inatoka hifadhini inakuja huku uraiani.
Ndio, ndio. Ndio, ndio inakuja ule. Asante sana.
Umetisha sana bwana Makeleba.
Asante sana.
Haya ndio mambo sisi tunataka.
Sawa kabisa.
Tunataka serikali iwe inaweza kuongoza kwa vitendo.
Sawa kabisa.
Sasa kitendo tu cha wananchi kuhama kwa hiari alafu wahifadhi wamebaki kule, ingekuwa inaleta tafsiri ya kimbele nyuma. Kwa hiyo na wahifadhi wenyewe wanakuja nje.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo kumbe lile jengo la makao makuu na hizi kuna uhusiano.
Kabisa, kabisa. Ndio hapo sasa mambo mazuri ya serikali ambayo yanaongozwa na Mama Samia, serikali inajenga majengo manne.
Manne.
Ndio maana umeona jengo lile kubwa ni la utawala.
Kule nimepita kule.
Lile la mwanzoni kabisa ni la utawala.
Nimeona Wachina wako busy pale wananyosha vitu.
Yes, kabisa kabisa.
Pale ni utawala.
Utawala. Halafu hizi sasa ni nyumba za viongozi. Hapa tuliposimama ni nyumba ya mkuu wa taasisi au Conservation Commissioner.
Kwa hiyo hii ni nyumba ya mhifadhi mkuu.
Ndio.
Na ile nyingine nimeona mbili kule.
Wasaidizi wake sasa.
Wasaidizi wa mhifadhi mkuu.
Wasaidizi wa mhifadhi mkuu ndio wanakaa pale.
Hivi kama nataka kuomba kazi ya kuwa msaidizi wa mhifadhi mkuu, utaratibu mwanawane unafanyaje? Mpaka kwa nyumba hizi tuanze kuomba tu nani eti? Ni kuomba hizi nafasi, kwa sababu wewe fikiria nyumba kama hii.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yaani kwa mfano napiga hesabu kwa kikawaida. Wewe hadi uje ujenge kwa mipango yako mjengo mkali wa hivi. Unajua unaweza kujenga lakini sio kwa deko hizi. Cheki, hili lilikuwa lina kazi gani? Hili. Hizi. Zote ni kumuonyesha mfanyakazi wa serikali ana hadhi. Ndio hichi ninachompendea Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye haboreshi tu hospitali na watendakazi wa hospitali, uhifadhi na wahifadhi, akienda shuleni na walimu wanaishi vizuri. Hii ndio kauli mbiu ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Na tunategemea kwa sababu mkandarasi ameongezewa muda mpaka kufikia tarehe 30 mwezi wa 5, tunategemea haya majengo yote yatakuwa yamekamilika, yako tayari kutumika.
Okay. Yaani usi tuko mwezi wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo hadi wa tano mkandarasi awe amekamilisha.
Kamilisha.
Mko tayari kwa ajili ya kazi.
Ya kazi. Na tunategemea tutakuwa tumehamia na mhifadhi atakuwa ameshaingia hapa.
Umetisha sana. Yaani tutatafuta sababu ya kuja kumsalimia Dr. Ile hapa siku moja wakati maisha yameshaanza. Unakuta tutoto twa mhifadhi mkuu tuko kwa pale. Tunarukaruka. Unajua kuna raha ya kufanya kazi serikalini.
Njoo uone, njoo uone, njoo uone, njoo uone. Miradi ni mingi isiyo na idadi, tena siyo ya ilimradi, imejengeka kwa ustadi. Wewe twenzetu, twende tukashuhudie vya kwetu.
Huyu ni mtalii wa ndani.